Tumesema madhhabu ya Imam Shafi sunna ndani ya swala amezigawa mara mbili. Kuna sunna ambazo amezipa uzito akazipa jina la abahadh, na kuna sunna ambazo hazikupewa uzito sana zimepewa jina la hayatu. Sawa? Kwa hiyo simu kam hayatu swala, ni zipi sunna zinaitwa hay'a katika swala, mapambo ya swala? Anasema al-awwal, ya kwanza, rafu yadaini bihidha'i mankibaini inda takbirati al-ihram. Sawa? Anasema sunna ya kwanza ya hay'a ni kunyanyua mikono miwili mpaka usawa wa mabega mawili wakati wa takbiratul ihram. Sawa? Hii ni sunna lakini ni hay'a, inaipamba swala. Lakini mtu akija tu kwenye swala Allahu Akbar akaweka mikono hivi, akufanya hivi, kaja tu Allahu Akbar, kuna kitu cha nguzo kaacha? Sijui tumeelewana? Kwa hiyo kufanya Allah, kunyanyua ile mikono, takbira ni nguzo, kunyanyua mikono hadhwa almankibaini. Sawa? Wengine hadhwa almankibaini wanafanya hivi, hadhwa hii ilenge mabega, ilenge mabega. Allah, Allahu akbar. Sawa? Sasa kunyanyua mikono ni sunna haia, ni pambo, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni sunna gani? Ni sunna inayoipamba nini? Swala. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anamfundisha yule sahaba namna ya kuswali hakumwambia lazima unyanyue mikono? Sasa tunaelewana? Kwa hiyo hiyo ni sunna ya kwanza. Anasema rafu liyadaini bihidha'il mankibaini, ni kunyanyua mikono miwili kuielekeza kwenye mabega mawili, inda takbiratul ihram, wakati unaleta takbiratul ihram, wa inda rukui, na kuinyanyua hiyo mikono wakati wa kwenda kwenye kurukuu, wa inda al-i'tidal, na wakati unatoka kwenye rukuu unakuja kwenye itidali, kuna kunyanyua mikono vile vile, wa inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, na wakati wa kusimama kutoka kwenye tashahudi ya kwanza kuja kwenye rakaa ya tatu. Zote hizi ni kunyanyua mikono, na hii inaitwa sunnatu hay'a, ni sunna inayoipamba swala. Sisi tumeelewana? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Athani ya pili, anasema shekhe, anasema wad'u al-yadi al-yumna fawqa al-yusra tahta sadri wa fawqa surrati. Anasema sunna nyingine ndani ya swala ni kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, chini ya kifua na juu ya kitovu. Usiweke kwenye kitovu, mkono usiweke kwenye kitovu. Tahta sadri, kifua kimeishia hapa, wewe ukaweka mkono wako hapa, sawa? Au sehemu nyingine hapa katikati, lakini isiwe kwenye nini? Kwenye kitovu. Si tumeelewana? Hii yote ni sunna, lakini ameita hay'a.
Athalithu, ya tatu, duau al-iftitah, ni dua ya ufunguzi wa swala. Dua ya ufunguzi wa swala, nazo ziko nyingi, tushazisema. Hii ni sunna vile vile, lakini kama mtu kaacha ataleta sijida sahwi? La. Arabi anasema at-ta'awudh, ni kusema a'udhu billah. Yani umeshaleta takbiratul ihram, umeshaleta dua ul-iftitah, unasema a'udhu billah minashaitani rajim, unasema bismillahir rahmanir rahim, unasoma surati. Sasa hii kuleta a'udhu billah, Shekhe anasema ni sunna miongoni mwa sunna za haia. Alhamis, ya tano, taamin, kusema amin. Sawa, tunasema wote tukishamaliza suratul Fatiha. Kwa hiyo ni katika sunna, lakini haia. Asadisu, ya sita, qira'atu surati ba'da al-Fatiha fi rak'ati al-ula wa thaniya lighairi al-ma'mum. Anasema ya sita, qira'atu sura, ni kusoma sura baada al-Fatihati, baada ya kuwa mtu amesoma sura al-Fatiha, si unasoma sura nyingine, hiyo sura nyingine hiyo sura nyingine, fi rak'ati al-ula wa thaniya, katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Sawa, lighairi almaamum. Sawa, kwa asiyekuwa maamuma, rakaa ya kwanza na ya pili. Rakaa ya tatu na ya nne inasoma suratul Fatiha tu, haisomi sura nyingine. Lakini imethibiti ahyana Mtume alikuwa akisoma, lakini mara chache. Athamini wanasema atakbiru inda rafi wal khafd, anasema ni kuleta takbira wakati wa kunyanyuka na wakati wa kuporomoka. Asabiu aljahru fi mawdhi'ihi wal israru fi mawdhi'ihi. Sawa, ni kusoma kwa sauti, sehemu ya kusoma kwa sauti, na kusoma kwa siri, sehemu ya kusoma kwa siri. Kwa mfano rakaa mbili hizi tutaswali hapa alaisha, si imamu anasoma kwa sauti rakaa mbili, na rakaa mbili za mwisho anasoma kwa siri. Ikatokea rakaa mbili za mwisho akasoma kwa sauti, swala yetu imeharibika? Haijaharibika. Ikatokea dhuhuri imamu akasoma kwa sauti, swala yetu imeharibika? Haijaharibika. Sawa? Kwa hiyo kule kusoma sehemu ya kudhihirisha, kusoma kwa kudhihirisha na kusoma kwa siri, sehemu ya kusoma kwa siri Shekhe ameziweka ni katika sunna min sunani swala, lakini ameweka katika fungu la haia. Athaminu takbiru inda rafi wal khafd, ya nne ni kuleta takbira wakati wa kunyanyuka na wakati wa kuporomoka. Na haya sio mageni kwetu. Atasiu qawlu sami'a Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu fil i'tidal. Sawa, kusema sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu wakati wa itidali. Si tumeelewana? Na haya yote tumeyazoea kila siku, kila siku tumeyafanya. Al-ashir ya 10 anasema at-tasbihu fi rukui wasujudi thalatha. Sawa, ni kuzeta zile tasbihi katika rukuu na kusujudu, kuzisema mara ngapi? Mara tatu. Sheikh Ahmed alitufafanulia siku zile kwamba wajibu ni moja, sunna ni kuleta mara tatu. Na Sheikh ndio alichokisema hapa kwamba unaleta mara tatu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu. Sawa. Alhadi ashar wadu alyadaini ala alfakhdhaini ma'a basti alyusra wa qabdi alyumna illa almusabbiha. Shekhe anasema sunna ya 11 wad'u alyadaini ni kuweka mikono miwili ala alfakhadhaini, kwenye mapaja mawili, maa basti yusra, sawa, pamoja na kukunjua mkono wa kulia kushoto, sawa. Huu mkono uwe umenyooka, usiwe mkono umepinda kama umefuatisha goti au paja, sawa. Wa qabdi yumna, sawa, na kushika mkono vidole vya mkono wa kulia, sawa. Ila almusabbiha, isipokuwa kidole cha musabbiha, isipokuwa kidole hiki sisi tunaita kidole cha shahada. Utashika vidole vyote isipokuwa kidole cha shahada. Wakati mkono wa kushoto utakuwa umefanya nini? Vidole vyote umevikunjua, albast, vyote utakuwa umevikunjua. Athani ashara aliftirashu fi jamii jalasati. Anasema aliftirash fi jamii jalasati ni kukaa muftarisha. Kukaa muftarisha ni kukalia kisigino cha mguu wa kushoto, sawa. Huu mguu wa kushoto unakuwa kama umeutandika, alafu wewe umekalia kisigino cha mguu wa kushoto, wakati mguu wa kulia unakuwa umeusimamisha, umesimamia kidole gumba. Hii inaitwa iftirash, sio tawarruk. Athalithu ashara atawarruku fi jalsati al-akhir. Anasema ya 13 atawarruku ni kukaa kikao cha tawarruku katika kikazi cha mwisho cha swala. Tawarruk nimeruka. Athalithu ashara, si ndio tupo bado hatujafika huko. Athalithu ashara atawarruk ni kukaa kikazi cha tawarruk. Kikazi cha tawarruku ni kikazi cha mwisho, unakalia tako la kushoto, wakati mguu wa kushoto umeutoa mbele, wakati huo mguu wa kulia umeusimamisha. Hii inaitwa tawaruku. Sasa mpaka wote tuone, labda tuweke meza, mtu akae juu ya meza, lakini tunajua wote Arabiu ashar, aiyo, huku kwangu ni arabiu ashar.
Taslimatu thania, kutoa salamu ya pili. Kutoa salamu ya pili. Kutoa salamu ya kwanza tulisema kule iko kwenye nguzo. Salamu ya pili iko kwenye sunna. Alkhamis ashara niyatul khuruji min as-salah. Anasema ni kutia nia ya kutoka kwenye swala. Unapotoa salamu unatia nia ya kutoka kwenye nini? Unatia nia ya kutoka kwenye swala. Sasa ni saa 2:05. Kuna mtu ana swali moja? Mimi sijibu maswali, maswali anajibu Sheikh.